Mwenyekiti wetu wa taasisi ya Abdullah Aid Tanzania.
Sheikh Arif Tanzania. Leo nimepata siri ya hili jina. Kila siku nasema nasikia Sheikh wangu anaitwa Sheikh Arif Tanzania. Sasa mbona Tanzania tuko wengi? Kwa nini Sheikh apate upendeleo maalum? Kumbe siri nimejua hapa leo. Hata hivyo sishangai, unastahiki bwana. Unastahiki kuitwa Sheikh Arif Tanzania kwa kweli. Kwa sababu wewe ni mzalendo wa kweli, wewe ni muumini wa kweli, wewe ni mpenda wa Tanzania wenzako wa kweli. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Na watoto wangu wapendwa sana mlioko hapa mbele, kwanza nichukue fursa hii kupongeza sana sana Sheikh Arif kupitia taasisi yako ya Abdullah Aid kwa kazi mkubwa na nzuri ambayo mnaendelea kufanya. Na mimi ni shahidi juu ya kazi nzuri ambayo mnafanya ya kusaidia Watanzania wenzenu katika kila namna. Na nyinyi mnakwenda sambamba kabisa na malengo ya serikali yetu ya kushirikiana na taasisi mbalimbali za dini katika kukabiliana na kupunguza changamoto zinazokabili wananchi wetu. Lakini mnafanya mambo mengi na ya tofauti. Hili la leo mimi sikujua kama mnafanya kitu kikubwa kama hiki. Maana nimeshashuhudia na nimeshashiriki katika matukio mbalimbali makubwa, ikiwemo mara ya mwisho nilishiriki katika jitimai. Ilikuwa ni jitimai kubwa sana na aina yake, iliyoshirikisha mashehe na Waislamu kutoka sehemu mbalimbali duniani. Wamekuja hapa na mimi nilishiriki nikapata elimu, na mashehe wale wakatawanyika kwenda katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ili kusaidia kuimarisha imani za Waislamu wenzao, tukiamini kabisa kwamba kufanya hivyo sio tu kunasaidia kutekeleza misingi ya dini yetu ya Kiislamu ambayo ametuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini anasaidia kuimarisha amani katika nchi yetu, maendeleo, upendo na mshikamano. Kwa sababu dini hizi zimekuja, ikiwemo dini yetu hii ya Kiislamu, hakuna hata dini moja ambayo inafundisha watu waende wakaibe, watu wakaue, watu wakazini, wakalewe. Na haya mambo yote ambayo yamekatazwa katika dini ni mambo ambayo yana madhara katika jamii. Anaweza mtu akalewa pombe ikamzidi akaenda akabaka. Anaweza mtu akala unga ukamzidi akaenda akaiba. Kwa hiyo dhambi moja inazalisha dhambi zingine, na haya madhambi ndio yanasababisha nchi yetu kutokuwa na amani na nchi yetu kurudi nyuma kimaendeleo. Sasa tunapata taasisi kama hizi ambazo zinajitambua kama taasisi ya Abdullah Aid chini ya uongozi imara wa Sheikh, mnapoona kwamba kuna umuhimu wa kutoka muende mkakumbushane, mkakumbushe Waislamu wenzenu, ni jambo ambalo linastahili kupongezwa sana. Lakini mimi pia nimeshiriki katika hafla nyingine mbalimbali. Nakumbuka hapa nilikuja vile vile wakati wa sikukuu ya Eid al-Hajj, kipindi kile nikaona watu wengi wamekuja hapa kupokea sadaka ya nyama. Kipindi cha sikukuu kama hizi ni kipindi ambacho cha furaha. Naambiwa tule vizuri, tuvae vizuri, tufurahi. Lakini bahati mbaya kuna wenzetu wengine ambao uwezo wao mdogo. Taasisi hii imeliona hilo ikasaidia. Hivi mwezi wa Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mpaka Zanzibar wamekuja shari, mpaka jimboni kwangu wameona watu wenye mahitaji. Lakini nilikuwa naangalia kwenye vyombo vya habari, nikaona Watu wa Abdullah Aid na Miraj Foundation wako vijijini ndani kabisa, ambapo kuna watu maskini wengi wa hali ya juu sana, wa kiwango cha juu sana. Pemba mmefika kule. Taasisi hii haibagui Mtanzania wa aina gani na anatokea wapi. Mimi nawapongezeni sana. Kwa mimi ni shuhuda wa vitu vingi sana ambavyo mnafanya. Haya machache ambayo nimepaswa kujua, lakini kuna mengine mengi ambayo pengine sijabahatika kuyajua. Kama hili la leo niliona hapa, nimeenda kuja kulijua hapa leo, kwamba taasisi yenu mmeona umuhimu wa kuwajali watoto wetu hawa ambao wengine hawana wazazi wote wawili, wengine hawana wazazi mmoja, ili na wao wenyewe wajisikie furaha katika kipindi cha sikukuu, lakini pia baada ya sikukuu waweze kushiriki vizuri katika masomo yao. Ni imani yangu kabisa kwamba juzi nimesikia Mheshimiwa Rais ameshafungua vyuo, nadhani pia na wanafunzi wa form 6 na wenyewe wanajiandaa kuendelea na masomo yao. Na hakika kwa mwenendo huu tunakwenda nao kutokana na uongozi thabiti na imara wa Mheshimiwa Rais wetu kama alivyozungumza Sheikh Arif, ya jinsi ambavyo serikali yake chini ya uongozi wake na miongozo yake ulivyoweza kufanya taifa letu livuke salama bila madhara makubwa katika crisis kubwa kama hii, janga kubwa ambalo limetikisa mataifa makubwa kabisa duniani yenye uchumi mkubwa kuliko hata wetu, na ambao sasa sisi tumekuwa ni kama vile sehemu ya kujifunzia. Mataifa makubwa yanakuja kujifunza kwetu jinsi ambavyo tunaweza kutoka salama katika hili janga. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu alisema kwamba jambo hili lazima tusimame na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kila kitu.